Ni mara baada ya kumalizika kwa Simba dhidi ya Wydad Casablanca, na mnyama leo amefanikiwa kuondoka na alama tatu katika uwanja wa nyumbani kwake. Pengine labda mchezo huu wa leo ulikuwa aina gani ya mchezo kwa upande wako, Farhani?
Game nzuri, intensity na kugawana vipindi kwenye mchezo. Wamegawana sana vipindi Simba na Wydad, lakini Simba alikuwa vizuri, ametengeneza nafasi nyingi kuliko Wydad Casablanca, lakini matumizi ya nafasi imekuwa changamoto. Ametumia nafasi moja kwa usahihi, lakini nafasi nyingi wamekuwa wamezidam kutokana na namna ambavyo Wydad walikuwa na defend, lakini pia kutokana na utulivu kwenye mstari wa mwisho. Kwa hiyo ilikuwa game nzuri ya kugawana dakika na matumizi machache ya hizo nafasi ambazo wameweza kuzitengeneza. Lakini all in all ilikuwa ni game nzuri, inavutia kuitazama. Ilikuwa ni more of tactical kwa maana ya kwamba walipeana nafasi ya kuulizana maswali, na ilikuwa ni more of understanding kwa maana ya kwamba walimu walikuwa wanaelewa nini ambacho game inataka, wachezaji walikuwa wanaelewa nini ambacho game ilikuwa inahitaji, na mwisho wa siku Simba ameondoka na ushindi, lakini anasubiri mechi ya pili kuhakikisha anapataje nafasi.
Tukijaribu kukiangazia dakika ya mwanzo kabisa toka aingie mnyama dimbani, tumemwona kama alikuwa ameingia na anaenda kukutana na mpinzani ambaye yule aliyotafsiriwa kwamba ni mkubwa, na tumeona hata performance yake ya kutulia. Pengine labda Simba leo alikuwa bora sehemu gani na kipi ambacho kilisimama stabu ambacho kinaweza kamlinda hata ugenini?
Wydad ni bingwa mtetezi. Wydad ni bingwa mtetezi. Simba amewahi kuwa threat Giants wengi. Simba amemfunga Ahly, amemfunga Kaizer, amemfunga Orlando, Berkane. Giants wengi wamekufa kwa maana ya kwamba ni threat kwenye uwanja wa Mkapa. Mara zote ukichunguza Simba kinachomtoa ni aggregate. Magoli mangapi anafunga akiwa nyumbani. Hawajawahi kuwa na shida kubwa uwanja wa nyumbani. Na maelezo ya Simba ni yale yale ya kufunga magoli mengi wakiwa nyumbani. Wana create sana nafasi, lakini nafikiri iko haja ya Mo Dewji nafikiri ya kujaribu kuongeza kitu kwa maana ya kwamba sasa sajili makocha kwa ajili ya mastriker pekee, makocha kwa ajili ya midfielders. Ukisema Simba na strikers itakuwa ni uongo. Moses Phiri a great striker, Jean Baleke the striker mzuri, ana magoli mguuni, John Bocco hajaisha. Kwa hiyo changamoto ni psychologically. Ukiwaona Simba build up yao wanavyoifanya, tazama wanavyo coordinate mstari wa mwisho, wanakosa ile confidence kwamba okay, sasa tuko mbele ya lango, tunatakiwa tumalize mchezo. Man United walikuwa na shida ya kufunga msimu uliopita, wakasajili Ben McCarthy, kocha ambaye anadili na mastriker pekee. United wamefunga magoli mengi sana msimu huu, haswa namna ambavyo wanavyocheza na timu kubwa. Kwenye ligi kuu Simba na magoli 62, amefunga magoli mengi kuliko timu zote kwenye ligi kuu. Yanga amezidiwa magoli 12. Hiyo ni ligi kuu, lakini CAF Champions League haswa kwenye knockout stages, hatua ya mtoano, umefunga magoli mangapi nyumbani, naenda kumaliza vipi ugenini? Kwa hiyo wakiwa nyumbani wana changamoto ya strikers, defense imekuwa na ubora mkubwa. Wakiwa ugenini wana changamoto ya defense, lakini pia nafasi hazitengenezwi. Kwa hiyo mimi nafikiri wakati mwingine si swala la kutazama kikosi na makocha, saikolojia, kuongeza makocha ambao wanakuja kufanya kazi kubwa. Zamani Simba walikuwa wanashindwa kuwasoma wapinzani. Tangu amekuja Calvin Mavunga, match analyst kutokea Zimbabwe, umeona Simba namna ambavyo wanaweza kumsoma mpinzani. Leo Wydad umeona ile game, Simba wanajua Wydad wanagawana katika dakika 90, wanataka kucheza dakika 60 karibia. Simba dakika 15 za mwanzo yeye akacheza, akafunga goli first half. Wydad wakawa down, wakalazimika kuja na game plan ya pili. Maana yake ni kwamba mwalimu anafanya homework vizuri. Wakajua Mwarabu anacharge dakika za mwisho kutafuta sare ama margin nzuri ya mabao. Akamwingiza Pape Ousmane Sakho. Sakho ndo mchezaji pekee katika eneo la mwisho kwenye Simba, ukimtoa Kibu na Peter Banda, wana uwezo wa kuplace to and fro, to and fro kutokana na energy na umri ambao amekuwa nao. Kwa hiyo umeona hata ile sabu ya Pape Ousmane Sakho ilikuwa very tactical. Mwalimu alichelewa kufanya sabu kwa sababu alikuwa anasubiri Wydad wafanye sabu, wakishafanya sabu watakapo charge na wao waje wa charge. Ndio kitu ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo ni homework nzuri, ilikuwa ni game nzuri sana kuitazama, lakini to me nafikiri kuna vingi vya kujifunza na sinaweza ikafanya vizuri zaidi.
Tumalizie na hili pengine labda kubwa ambayo tunaenda kuzungumzia sasa hivi ni mabao ambayo ameweza kuyavuna Simba leo katika uwanja wa nyumbani moja. Farhani, unahisi inaweza ikambeba Simba ugenini katika kulinda nafasi yake ya kuingia nusu finali?
Bado kuna 90 nyingine za mpira wa miguu. 90 nyingine zinategemea na vitu viwili. Timu imejiandaaje, uwezo wa timu ukoje. Timu imejiandaa vizuri, kilichobaki ni wao. Unapovaa jezi ya timu sio swala unacheza na nani, unaiwaza jezi yako, unapambana, unafanya kitu.
Kwa hiyo kama aliweza kumfunga hapa, ana uwezo wa kwenda kubato na kufanya kitu kikubwa. Ni issue ya match analyst, watu wa saikolojia kufanya kazi yao. Mimi naamini chochote kinawezekana kwa sababu si mara ya kwanza Simba kushinda ugenini na kumtoa Giant. Zamalek, Mufulira Wanderers, bado kuna 90 nyingine. Kwa hiyo unapokuwa mpira ni mchezo wa wanaume, 90 nyingine ni siku nyingine ya kujiuliza kwa ajili ya safari nyingine.
Nani man of the match katika mchezo wako leo?
Mimi anani impress sana Kibu Denis. Kibu Denis Prosper, a very good player, proper player, anafanya kazi kubwa, amebadilika. Mohamed Hussein captain anafanya kazi kubwa sana. Kwangu mimi hawa watu wawili watatu na Shomari, lakini pia kocha wa Simba ameniimpress sana. Kocha namna ambavyo anafanya kazi, utulivu, imenifurahisha.
Neno moja kwa Ali Salim.
A great goalkeeper na Ali kuna kitu ambacho amekuwa nacho bado mdogo, ana confidence, naamini anaweza akafanya makubwa. Asante.
Asante.
Poa.